Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu, Waislamu wenzangu, waumini wa kawaida kama mimi, katika mambo ambayo yananisikitisha sana mimi ni kwa hawa mashehe zetu. Mwaka mzima wanaweza wakanyamaza kimya, na wengine hata usiwaone kwenye dawa wakilingania waumini kwa masala mbalimbali, lakini ukifika mwezi wa Ramadhani unakaribia kesho kutwa, mashehe wanakotokea hata hatujuagi wanatokeaga wapi. Au ikifika Eid al-Adha, mashehe wanakotokea mpaka unashangaa, huyu naye shekhe kumbe yupo, mbona tumuoni kwenye dawa? Sasa hivi mashehe hawana mengine ya muhimu sana ya kuwafundisha watu, ya kuwaelekeza watu juu ya kalima ya Allah, juu ya kumpenda Mola wao? Hakuna zaidi ya Eid al-Adha, Eid al-Fitri. Makelele, hatupumui mpaka wanatuchanganya. Sasa muumini wa kawaida leo ashike lipi? Kuna mashehe wanasema tufuate mwezi wa Saudia, ndio haswa, kwa kuwa mwezi mmoja jua moja. Okay. Kwa hivyo tufungue ama tule Idi na Wasaudia na dunia kwa ujumla. Wengine wanasema hapana, lazima tufuate mwezi muandamo. Sasa kwa nini basi msikae mkakubaliana mkajadiliana ya mambo tupumzike? Leo waumini hatuna amani bwana. Ikifika hizi Idi mbili tu basi yeni tafurani, tumechoka. Tuambieni ukweli bwana. Sasa ni hivi, muumini mwenzangu wa kawaida, wewe ambaye ni muumini wa kawaida kama mimi, ushauri wangu usibabaike wala usisumbuke. Fuata yule ambaye unahisi kwamba unamwamini sana katika ilmu yake ambayo wewe unahisi kwamba akikufundisha ndiyo unamuelewa. Basi ukiamua kumfuata shekhe wako, ukaheshimu maamuzi ya shekhe wako, unaamini ilmu yake imekutosha, fuata. Lakini mambo haya yametuchosha. Namna gani bwana? Tumechoka, mashehe mmetuchosha. Kwa hivyo ukiamua fanya, funga, kula Idi, ukuamua, salamu alaikum.